Radio 47, ikiwa ni awamu ya Call a Friend, ambapo kabla ya kujitosa kwenye awamu hiyo ni vizuri tukukumbushe kwamba hii ni 90 plus.
Yep.
Ndio ukiona zimeongezwa dakika 4 zinaweza zikawa 4 ama 3. Referee ndio anaamua, usimwandame.
Ama hata
Nne kupanda. Nne kupanda. Minimum 4. That is the rule. Minimum 4.
Mimi nazungumzia 90 plus show.
Ndio hiyo tu, hata wewe kama referee ujue ukiongezewa 4, 4 plus.
wewe cheza uwanjani, wachana refari afanye kazi yake.
Na alafu unajiuliza ngoja 90 ziliisha huku funga bao,
Dakika ni 90 bwana.
Huku bao unataka kufunga bao
zimeongezwa 4 huku funga bao, wakati wanapuliza hii.
Hii moja hii.
Jana
moja tu.
Hii moja tu hii.
Haya, wacha.
Ati
Ni 90 plus, msikilizaji na msamaji wa Radio 47 na TV47. Mie ni Hassan Mwana Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Tony Kwalanda.
Jana Tanzania wamecheza na Morocco mpaka dakika ya 8. Hii under 17 AFCON inaendelea. Hadi dakika ya 8 game ilikuwa 0-0. But kufika dakika ya 85 game ilikuwa 3-0.
Funga game.
Kwa hiyo
So hata dakika tatu za mwisho is very important. Shut up ule Muriangani.
na Shataboy umeniambia kwamba ulikuwa umezungumza na wajomba kutoka Mwea, walikuwa wamekueleza kwamba hiyo 30 seconds Arsenal wangepata bao la pili
Ndio hapo kuna bao ya Arsenal.
Very important.
dhidi ya Everton. Walikuwa wamekueleza
No, bas na wakaniambia wangeniwekea mchele. But sasa
Kwalanda ndo hivi nampigia Call a Friend wa kwanza.
Yeah. Huyo maswali leo ni moto.
Segment inakwendaje?
Segment hapa ni rahisi sana. Hapa wewe kama msikilizaji, mtazamaji wetu, if you are a listener or a watcher, nimeteleza hapo kidogo kama Wagwan Man Shata akipiga rege.
Ngoja, umesema msikilizaji?
ya better no love ya bad.
So hapa hivi unatupatia nambari ya yule jamaa ambaye unamwaminia katika masuala ya soka.
Na hii hapa jamaa wanaona nikipiga.
Ndio.
Ndio hii namba. Hapa kuna shabiki ambaye anatufuata anatutizama, ambaye alitupatia nambari ya rafiki yake ambaye anajua football noma sana. Tunampigia simu kisha kila mmoja wetu anamuuliza maswali moto moto. Leo maswali yangu ni rahisi sana na ukiweza kuyajibu yote vikisawasawa unapata zawadi.
Haya. Kwa hiyo jamani,
In short, wewe ndio coach, umechagua player.
Naweza muuliza ya ligi ya Kenya.
Ameingia game sasa. Feel free, bora
ni kabumbu.
Asante.
nifuta.
Ni kabumbu, haina shida.
Any.
Hajapokea bado. Ama ameingia.
Bora pia usiulize maswali za Shabana pekee.
Lazima iulizwe.
Sio za Shabana pekee.
Shabana.
So ambia
Na huyu naye vipi?
Anakunywa chai, ngoja bana. Unajua sisi tukikupigia
Asipopokea tutakwenda kwa mwingine, lakini nafasi tumempa.
Yes.
Asiseme hatukumpatia nafasi ya kushinda hela. Hapa unashinda pesa, unashinda zawadi. Shataboy ako na zawadi, niko na zawadi, Arocho ako na zawadi.
Ametubwaga.
Hajashika tenje.
Segment ya Call a Friend, chukua simu penye huko.
Maybe anakaribisha Google karibu.
Haya, tuende kwa mwingine.
Ama ana watch nini yule?
Ndio.
Wacha nisome arafa kadhaa hapa kwenye Facebook hapa. Kuna Ravin Kibet anasema huyu ni fan wa Arsenal kutoka Mount Elgon, tunabeba Champions League.
More fire. Big up on yourself.
Sasa
Sasa wewe unajua ball. Amesema ni Waravin.
Anwar Ravin kutoka Mount Elgon huko.
More fire, big up on yourself.
cha kushangaza bwana alikuwa ameambiwa atapigiwa simu lakini hajapokea.
Ana watch game ya Newcastle mzee.
Sijui mbona mashabiki wa nini huwa hivi. Ni timu gani itakuwa?
Manchester tu.
Shabiki mbona Arsenal huwa hivi mashabiki?
Sisi tuko ever ready, big and ready.
Yeah. Joakim Nyaega anasema Arsenal mbona mnalia? Hamuwezi cheza rugby in the name of football.
Haya, huyu amepokea.
Halo.
That's a Chelsea fan.
Haya.
Tunafurahi sana. Hii ni Radio 47 na TV47, show ni 90 plus.
Halo. Halo.
Hujambo? Hujambo?
Halo.
Nani mwenzetu uko wapi?
Victor Bitinyu Atwoli Mweneyewe.
Tumepewa namba na mzee Lucky. Habari za jioni bwana.
Popoa.
Unafanya nini sasa hivi bwana?
Halo.
Uko wapi? Unatusikiza?
Nawasikia.
Ni Call a Friend ambapo tutakuwa tunakuuliza maswali, ukijibu maswali sawa basi unaweza kujipatia pesa, cash money.
Sio yeye.
Asante.
Yule alotupa namba yake.
Yes.
Hizi anashinda kwa niaba
ya mwenzake.
Sio yeye.
Timu inashinda.
Wewe sasa ule mtazungumza ni broad based. Wewe utazungumza naye.
Mwenye
Na wewe
Hii ni nusu mkate hii.
amekunominate.
tumepewa na mzee Lucky nambari yako ya simu.
Asante.
Sasa
Hii tutululu.
ukishinda wewe, huyo mjomba Zefania ndiye atapokea zawadi na mtagawana huko mbele, sawa?
Sawa.
Haya jamani wenzangu, tupo wanne, kila mmoja amrushie swali moja moja alafu tumpigie mwingine. Tuanze na Papa.
Naam, mimi nitakuuliza swali.
Mwanzo atueleze ni shabiki wa timu gani eh?
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Uijui timu ambayo iko na vikombe mingi kuliko Arsenal, Champions League.
Ati timu ambayo
Iko na Champions League mbili kuliko Arsenal, iko na Thamos.
Hey.
Sasa ndugu yangu Arsenal imetoka wapi kwa hii
bro,
Huyu jamaa ako personal.
maswali?
tumekuuliza tu wewe ni shabiki wa timu gani? Manake ukianza hivi kuna mwalimu wa Arsenal ana swali lako na atakuumiza.
In fact tumefanya nikachange swali.
The Blues.
Oh, Chelsea eh?
Oh, wewe ni the Blues. Haya, wacha nikuulize swali ya ligi kuu ya Kenya.
Hey.
Timu ya Shabana walicheza wikendi hii kule Gusii.
Hey.
Matokeo ilikuwa ni mabao ngapi na walicheza dhidi ya timu gani?
Shabana waliua mtu 3-1.
Walifunga nani?
Ilikuwa
Mambo ya kugoogle wachana nayo. Walicheza dhidi ya nani?
Kama eh?
KCB. ACB.
Sawa, asante.
Okay.
Twende kwa Kwalanda.
Haya, swali yangu ni rahisi sana mzee. Kuwa tayari, ready, 1 2 3 go. Napoli, kocha wa Napoli ni nani mzee?
Kuje.
Timu inayoshiriki kwenye Serie.
Antonio Conte.
Sema vizuri bwana, wacha kusema ukiteleza.
Antonio Conte.
Hai, basi sawa basi.
Hawa watu wa Chelsea walionana.
Haya basi.
Shata boy.
Since umeingilia Arsenal, huyu coach wa Chelsea currently wako na yeye, before kuja Chelsea alikuwa timu gani?
Ikuje. Eh?
Current coach wa Chelsea, Maresca. Before kuja Chelsea alikuwa timu gani?
Alikuwa assistant coach wa Pep Guardiola, akaenda Leicester akakuja Chelsea.
Shata amenyoa dread. Sasa tumalize swali la mwisho. Umesema wewe ni shabiki wa Chelsea eh?
Kabisa.
Mwisho Chelsea wakibeba Champions League. Karibia anakuambia karibia. Mwisho Chelsea wakibeba Champions League ni mwaka upi na kocha alikuwa nani?
Ilikuwa 2021.
Nani alikuwa kocha?
Thomas Tuchel.
Thomas Tuchel. Kwa hiyo swali limemtatiza ni la alijua matokeo lakini hakujua walicheza na nani.
La Rocho. Pinzani.
Kwa hiyo amepata 3 juu ya 4.
Kwa nne.
3.5. Hiyo yeye alipata nusu hiyo ya Rocho.
Labda ni
3.5 over 4.
ilikuwa ni swali moja, ukikosa umekosa pamoja.
Ukikosa umekosa. Lakini shuleni tulikuwa tunapewa half a mark.
Don't be a sadist. Yes, 3.5 over 4.
Ni nyinyi ndio mlimpa swali ama mimi?
Sisi ndio tuna mark, sisi ndio majaji, sisi ndio appeal.
Lakini majaji ni sisi. Majaji ni sisi.
Swali langu ilikuwa hivi.
Yes.
Shabana walicheza dhidi ya timu gani kule Gusii? Walicheza na matokeo.
Ndio.
Matokeo yalikuwa 3-1 na walicheza dhidi ya Bandari.
Lakini Arocho, kuna baadhi ya maswali shuleni ulikuwa unaambiwa this question has got 10 marks,
Oh.
Yes.
4 marks, 2. So you, as an examiner you failed, Arocho, as an examiner.
Sio yangu. Hii sio yangu.
Yes, you did.
Hii swali yangu.
Shata boy inafaa jue. Shata boy.
Yeah.
Unajua kesho kuna Kylian Mbappe kweli?
Ninajua vizuri sana.
Naona ni kwa nini Arocho amekunyima hiyo nusu alama.
Najua ushatumwa nyumbani.
Na kutetea hata umepata 3 sasa sio 3.5.
Haya, asante. Zuia hapo hapo tuwasikilize wengine.
Sawa.
Jamaa juaji kweli.
Jamaa mbishi kweli.
Wewe hata anajaribu kumtetea apate ile half mark.
Bana, najaribu kumtetea tena bado ananilima.
Manake kuna majina Shata Boy hataki kuambiwa.
Yes.
Vinicius, Mbappe.
Na Rodrigo.
Haya, namtafuta mwingine.
Hebu tutafute mwingine, call a friend.
Yes.
Ambapo una propose mtu ambaye unajua kwamba atajibu maswali yetu, na ikiwa atakuwa anajibu maswali kama inavyotakikana, basi uwezekano wa kuweza kushinda mihela upo.
Very fast.
Niliuliza very simple question.
Rahisi rahisi.
Yani hajui kwamba Shabana ilipiga Bandari 3.
Lazima swali lako ingekuwa ya Bandari na Shabana.
Si Bandari ama?
Ungeuliza swali lingine kuhusu hata Gor Mahia na KCB ya leo.
Tena sasa tena huyu ambaye anakuja na kama anatusikiza, swali bado ni Shabana.
Ushapewa leakage. Kama ndio
Mwakenya.
Bado ni Shabana.
tunakupigia. But it has to be said that Shabana is playing very well.
Good.
Yeah, that is good. Like beyond kuwa lima, lakini
Good, tuko juu.
Yeah.
pia wasi overdo.
Lakini madhara yako ishakuja Kisii kweli?
Wasifikiri tunawasifu.
Na unaongea ongea hapa.
Baba, acha nikwambie, ile siku tutapatana na nyinyi mtajua Unasema kilichomtoa kanga manyoya shingoni?
Kilichomtoa manyoya kanga.
Bas, kumbe sijasahau Kiswahili.
Haya.
Baba, sisi ndo tunacheza ball kwa Premier League.
Sikiza hapa mtu.
Mathare United is the only team that inaweza piga 13 touches ama 14 passes bila opponent kugusa.
Haya.
Ni kelele.
Haya.
Sisi tukaribiwa na Sharks.
Hey, Sharks.
Unasemaje hapo, una message manake?
Anaangalia tu hapa Z Palma hapa anasema kwamba kwenye Facebook anasema Netflix FC. Najua anaongelea jua nani. Amwendi mbali.
Ndio maana unaitwa Palmer mwenye ameenda 9 games bila kufunga bao.
Haya.
Kwani siku hizi Chelsea ipegi mapena? Hampati mapenalty.
Kuna jamaa Bright Future on Hands Facebook anasema mko 3 reds against 1 blue, amuoni mko color biased.
Rocha amevaa black.
Yeah, Rocho ni vile uoni vizuri yake sio red. Kuna jamaa anaitwa Nehemia Kogo wa Eldoret.
Haya. Huyo amedondosha simu, imeita naka.
Akakata.
Amepanic.
Imeteleza teleza.
Tumpigie mara mwisho.
Mtafute vingine tena.
Haya.
Labda alikuwa anaenda kuchukua kidogo, simu ikateleza.
Akasikia. Ha.
Labda alikuwa msalani. Hiyo ni mambo hayo, inaeleweka.
Alikuwa anakunywa kopo la mala.
Inaeleweka.
Watu wa Kimogon Village wasalimike sana. Kina Obadia Cheruiyot, kina Eliab Kipkoech, Rashid Kogo na Lorin.
Yes.
Au sio?
Steve Adamson Mdamu anasema hakuna kitu kama sijui Lowman, Liverpool itapata coach ajulikani nia zake. Akipita katikati ya kila mtu, it's lucky Arsenal has never been lucky in football. Hata wacheze na Leeds Champions League.
Bala bala.
Sisi we win, we don't want to be lucky.
Maoni yenyu nyama ni Facebook.
Lucky tumeachia Riano. Sisi want to win our games. Sawa eh? Lucky tumeachia sukari sukari.
We.
To call a friend.
We don't want to be lucky. Leta mwingine.
Acha tuone kama jamaa atapokea simu.
Yep.
So, mina
Ni yule yule tumempa nafasi nyingine ya pili.
Yep.
Na asipopokea tuna mwingine wa mwisho. Maana wana kama dakika 5 kuhitimisha kitengo hiki.
Ndio.
Sio ndo tuingie kwenye bashiri.
Kwenye Bashir
Hapo sasa.
Tuone vile watu walipoteza hela za wengine.
game. Kwanza Shata na Arocho. Na yako alilienda maji.
Yangu la jiji.
Huyu mpaka aliweka ma correct score.
Kijana, heshimu uzee.
Hawa wazee hawa wanaturudisha nyuma.
Haya, pokea simu babu.
Call a friend.
Naam,
Amepokea. Hii ni Radio 47 na TV47. Ujambo?
sijambo, nashukuru ndugu Hasani.
90 plus Asani, niko na Papa Fred Arocho
Tony Kwalanda.
Naam,
na Shataboy aka Mikel Arteta.
naam, namanya kweli kweli.
Wewe wanakuita nani?
Kwa bahati nzuri naitwa Gerard Mariga Mjomba, jamii za Pokot Magharibi.
Uko Pokot Magharibi.
Na kwa bahati mbaya, hilo ni jina la bahati nzuri. Bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya, pamoja na kelele zote mitaani, dabi ilikuwa na ukimya.
We lazima uwe tu mwana Arsenali.
Davi ilikuwa na ukimwi.
Welcome aboard.
Wewe ni mwana
Mwana Chelsea.
Hai, karibu kwa Kwalanda.
Chelsea. Huyu ni mtu wa pili wa Chelsea eh?
Nimekwambia Nduthi gang.
Kwa nini ulimpenda Chelsea? Umeanza kuisupport lini na kwa nini?
Si kitambo sana, lakini karibu miaka 10 na zaidi iliyopita, na kipindi hicho bado nipo shule ya msingi nadhani ndio klabu ambacho kilikuwa na wachezaji wengi kutoka bara la Afrika kipindi hicho, kina anakinoa Chelsea mwalimu Jose Mourinho.
Aha.
Sasa nikapendezwa na kwamba ni klabu ambacho kina wengi sana wachezaji kutoka bara la Afrika, wakiwa kina Didier Drogba, kina Geremi Njitap.
Sawa, usiendelee sana, labda maswali yetu yanahusu hao kina Jitabu.
Na Anelka. Ushatupatia majibu bana.
Nataka kutuambia kuhusu kina Wancho.
Utafanya tubadilishe maswali studio. Sasa bwana, kitengo kinaitwa Call a Friend, nafikiri umefuatilia na umekiona na unatusikiliza.
Naam, naam,
Ukishinda jina lako hapa tumepewa na Edwin, anaitwa Edu.
naam, naam,
Wa kwanza amepata 3 juu ya 4. Sasa kila mmoja hapa atakurushia swali moja moja. Tunaanza na sura mbaya roho safi, Papa Fred Arocho.
Yeah.
naam,
Haya, timu ya Shabana
Ai.
naam,
huwa inacheza mechi yake za nyumbani kule Kisii.
naam.
Uwanja huo unaitwaje?
Shabana anacheza katika uwanja ambao unasimamiwa na kaunti pale Kisii Stadium.
Unaitwaje uwanja huo?
Ai.
Na hata anajibu amepita.
Jamani. Hebu wacha nirudie swali manake jibu lenyewe liko tu ndani ya swali.
Amepita nalo. Hata akataja na hapo hapo tu una
Jibu lenyewe liko ndani ya swali. Na unisikize kwa makini.
Naam.
Timu ya Shabana huwa inacheza mechi zake za nyumbani pale Kisii.
Naam.
Uwanja wenyewe waitwaje hapo Kisii? La haula.
Sawa, tutaendelea.
Pengine swali yangu pengine ni rahisi.
Kwalanda, cheza na mwana blues mwenzako.
Wacha nikupatie swali rahisi sana ndugu yangu, kama uko ready.
Kama kumsukuma mlevi kwenye shimo.
Haraka haraka tusiwe. Haya, nani ni mwenyekiti wa timu ya Kakamega Homeboys? Majina yote matatu na moja ya kiutani.
Kakamega Homeboys, Papa Toto Shimanyula.
Hujasema la kwanza bana.
Toto Shimanyula. Hapa hakuna half mark, ni 0 or 1.
Nadhani ni Papa Shimanyula ndilo na
Hey, jamani.
Ai bana.
Haya, utapewa jawabu, zuia hapo hapo. Shataboy, pambana pambana kijana kutoka kijana.
Huyu
Wakati mkirusha maswali muelewe bwana yuko wapi?
West Pokot.
West Pokot.
Yes.
Sasa ni kama unafanya ile admission ya form 1. Kuna marginalized na marginalized areas.
Yes.
Kwa mfano kama amejitahidi akasema Toto,
Yes.
Una Shimanyula.
unasema anaweza akaingia national school.
Sawa. Naingia inaitwa quota system.
Affirmative action.
Quota system.
Unasemaje?
Swali yangu mjua hujaniingilia sana. Umesema wewe ni wa Chelsea. I want to ask you about Chelsea na nimesikia uko na history ya Chelsea poa sana. Unajua Roberto Di Matteo, I hope.
Naam.
Before he took over Chelsea, nani alikuwa coach?
Roberto Di Matteo kabla hajatoa usukani pale Chelsea, Avram Grant.
Kwa hiyo utampa jibu au baadaye?
Baadaye.
Baadaye.
Hata Roger hajampatia jibu.
Baadaye. Haya, tumalize mjomba. Nikumbushe tena jina kwa bahati nzuri, lile la bahati nzuri.
Gerald Bariga mjomba.
Mjomba. Nitatumia tilo la mjomba.
Yeah.
EPL sasa hivi inaongozwa na nani na ana alama ngapi?
EPL kwa sasa hivi inaongozwa na Liverpool. Liverpool alama 64 kama sijakosea.
60 na
4.
Sasa unajua shida huwa inatokea hapa kwamba huyu ni mzazi amejinyima, akauza ng'ombe kumpeleka shule. Lakini ule ng'ombe shuleni asukumiki tena kule shuleni. Manake nimeona amemrusha na vitu vitu vitu, nikampa jepesi tu, au sio?
Rahisi.
Liverpool 73, sio? Na nimesema makusudi manake wiki jana Arocho ulikuwa na swali kama hili.
Uliuliza ilikuwa moja.
Ndio.
Sasa wewe kijana fanya hivi.
Naam.
Naona uzito kusema umepata 0 juu ya 4.
Alipata yangu.
Inaniwia vigumu sana.
Alipata yangu.
Hii moja ya Toto Shimanyula.
Hii ya Toto alipata. Ya Toto Shimanyula alipata.
Si ulisema majina ya matatu.
Affirmative.
Matatu lakini
Amepata.
Affirmative.
Marginalized.
Quota system.
Please, quota system.
Kwa yule wa kwanza kwa Arocho mlikataa.
Affirmative action.
Hii ni quota system.
Swali ni yako ama ni yetu?
Yes! Story ni yetu ama ni yako?
Mimi ndiye mwenyekiti ama ni nyinyi? Kwa hivyo angepata angalau hiyo.
Tumpe majibu.
Hata hiyo ya Arocho kidogo.
Tumpe majibu.
Tumpe answer, amepata.
Tumpe majibu.
Okay.
Sikiliza kwa makini baba.
Naam.
Nilikuuliza kwamba timu ya Shabana huwa inacheza mechi zake nyumbani pale Kisii.
Naam.
Uwanja wenyewe unaitwa Gusii.
Gusii Stadium.
Naam, Magusi.
Na hata akasema tu
Gusii.
Nilifanya kupitiliza tu.
stadium ya Gusii.
Gusii.
Hivyo ndio mtu kutoka kwenye chumba cha mtihani anasema, ai, na nilikuwa nimejua, nilitaka kuweka hiyo.
Titration. Watu wamepata 14.1.
Wewe una 0 point.
Wewe uko kwa 0.1.
Mitochondria.
Mpe
Cleophas Toto Shimanyula, mwenyekiti.
Manyula. Cleophas ndo lilimtatiza.
Hiyo ndio Cleophas ilimtoa kidogo, mwenyekiti wa Kakamega Homeboys.
Naam.
Na hiyo historia yote ya Chelsea baba, hujui Villas Boas.
Andres Villas Boas, sio?
Ule kocha alitutatiza.
Nadhani vile Boaz lilifanya kunipita kutokana na makeka aliyokuja naye na hakudumu na mambo kama yale.
Ala.
Wewe uko Pokot unafanya nini kwa sasa?
Pokot Magharibi ni mwanahabari Ibukia.
Oh, unaibukia bado.
Okay.
Mwanahabari Ibukia bado, chakula chenyewe kangaichi hakija hivyo bado, lakini natumai kwamba siku za halafu mambo
Mambo yatakuwa sawa.
Na
Yatakuwa sawa.
yatakuwa yatatengenea.
huu ni mwanzo mzuri. Radio 47 na TV47 90 plus tutafundishana mengi baba.
Kweli.
Hili ni jukwaa lenu nyie mashabiki.
Naam.
Nataka nimfundishe kitu before aende.
Naam.
Umesema wewe ni fan wa Chelsea.
Naam.
As you go, remember all Chelsea fans used to be Arsenal fans.
Naam.
We don't want your opinion, shut up boy.
No, I'm giving him a point of information.
Wacha amaliza, alafu wewe pia utapewa nafasi ya kumjibu.
All Chelsea fans used to be Arsenal fans before Roman Abramovich bought Chelsea.
The Arsenal fans before.
And then they saw money and they went for money.
Aha.
Kwa hivyo usipige Arsenal, just love Arsenal.
Na Chelsea na unasemaje?
It's your former team.
Ningekubaliana naye kwamba mashabiki wote wa Chelsea walikuwa mashabiki wa Arsenal kitambo, lakini nikawa nakodoa macho yangu kuangalia makabati na dada kuhurumia.
Asante. Asante. Come back.
Kumbe hiyo tuja kuuliza.
Come back.
Kumbe tuja kuuliza hiyo.
Bado inapumua.
Kumbe
Kanyaga kichwa.
Kanyaga shingo.
kijana huna heshima kwa mtangazaji wa Haiba.
Bado inapumua. Bado inapumua.
Haya. Usiku mwema bwana.
Asante.
Good night. Hey. Move on.
Tumalize, kuna mwingine hapa.
Aha.
Maana alianza uchokozi.
Amepiga comeback.
Haiko best, at least ameenda akisikia poa.
Amepiga comeback.
Akumbuki hajapata hii hatari.
Amepiga comeback. Tobo tobo la comeback.
Yes.
Asante.
Hiyo hapo umesema GG. VAR waves play on.
Hiyo ni over. Over.
Leicester 0, Newcastle 3.
Aha.
Hiyo ni game ambayo inaendelea English Premier League. Tukielekea kule Napoli ama kule Italiano, Napoli 1, Bologna 1.
Naam.
Alafu hapa nimeangalia pia ilikuwa na Nito vipi? La Liga.
Leganes.
Osasuna Leganes 0, Osasuna 1, 65 minutes.
But
Rafa pia zizidi kumiminika hapa jamani, masalimia wote ndani ya studio. Mtu wa Manda Shivanga, Tony Kwalanda jirani wake hapa Matete.
Ha! Bas kabisa.
Nadhani ndio huyu ni afisa wa polisi Kiprotich akiwa Matete Police Station, anasema anatizama runinga ya TV47 akiwa kule.
Rafiki yangu walinipatia usalama nikisimama. Watu wangu wazuri, nimesalimika.
Wekesa wa Green, hello? Wekesa wa Green Line bus KCJ 132U nikielekea Malaba na maabiria tunawapata poa sana ndani ya Radio 47
Hiyo ni barabara yetu ya kuelekea nyumbani.
Malaba.
Safiri salama kabisa.
Santa
Tumalizie kitengo hiki cha Call a Friend kabla tujajitosa kwenye Bashiri Game. Hii ni Radio 47 na TV47 mbashara. Kwa lani unasema simulcast.
Simulcast. Yani a double double at the same time.
Show ni 90 plus. Wewe wanakuita nani?
Shut up. Oh, ni hapo kwa Tenje.
Kwa msikilizaji,
Mimi naitwa
Sasa ajiite tu shut up boy.
kwa Tenje.
Humphrey Kitele.
Humphrey
Humphrey usijiite shut.
Kitele.
Kitele.
Tele, kitele.
Kitele.
Naam.
Wajua kitele inamaanisha yani kimejaa, kipo tele. Chakula leo nkitele.
Kwa hivyo answers
Nite.
Majibu leo matele. Sasa wewe umejaza nini huko Humphrey?
Mimi nasubiria hizo maswali zikuje nione.
Haya, fan wa timu gani?
Mimi shabiki wa United, Man United.
Na hapa nyumbani unashabikia timu gani?
hata usijiite shata.
Kakamega Homeboys, lakini nimeanza kuwashabikia hivi juzi juzi tu, si kitambo.
Oh, Homeboys.
Usiwe na wasiwasi, hawatakuuliza swali la Homeboys. Arocho, kazi kwako.
Mimi nitakuuliza swali la hapa nyumbani.
Naam.
Gor Mahia
Naam.
wana jina la utani.
Naam.
Wanaitwaje? Oi. Wacha nirudie.
Rudia.
Mabingwa watetezi wa ligi ya kandanda ya Kenya wanaitwa Gor Mahia. Jina la utani.
Nickname.
Nickname ya Gor.
Kama unavyoita timu yako Red Devils, Man U. Gor Mahia ni na wakati tunaizungumza hapa hatukutaja hiyo nickname.
Tumeitaja mara kadhaa.
Wakati tunacheza na KCB nini?
Tumetaja zote.
Ulikuwa shughuli gani wakati huo?
Kwa nachemsha.
Nimekuwa tu nawasikiza lakini
Haya, sawa. Kwa hiyo uelewi, tuendelee, sio?
tuendelee.
Utapewa jawabu baadaye.
Yaani imekushinda?
Imemshinda.
Gor, nadhani
Ni hiyo unafikiria. Unaona hiyo unafikiria, unaogopa kusema ndo hiyo. That is the answer.
Sema nini kinakuja akilini?
Say it.
kenye nakuja akilini ni Gor.
Sawa.
Huko mbali sana.
Lakini mnagundua hawa mashabiki wetu na mafans wetu locally kidogo pana
Haya.
Ndio maana nawauliza. Nataka tuwachangamshe.
locally kuna mushkil.
Wajue.
Maana ungemuulizia Man U angekwambia Red Devils, City angekwambia Citizens, Blues, Chelsea, the Gunners with no bullet.
Blue angesema ni the Blues, Chelsea.
Wacha mimi nikupatie mzinga mmoja basi wa rice. Very simple question. Ligi yetu ya Kenya hapa Tony Kwalanda, mimi nakuuliza hivi, Sofapaka nickname, jina la utani la Sofapaka ni gani?
Hey.
Sofapaka wa jina la utani ni
Hey.
Bana Baingo.
Bana Baingo ni
Bana go. Aya, tuendelee Shatta Boy.
Hey, sasa nikae huku home. Sasa nikikuuliza kuhusu Mathare tutapotea.
Endelea Shatta Boy.
Tukae sasa hapa. Umesema wewe ni fan wa Manchester, si ndio? Niambie signing tu moja current coach amefanya.
Alifanya signing ya Dogo.
Dogo.
More fire.
Haya.
Haya, nimalize nawe.
Hautatoka zero.
Unajua mimi ni jaji ambaye huwa nina huruma kwa wafungwa na wahalifu. Huwa sipendi kuona washukiwa wakihukumiwa. Ndio tunajua uliiba, lakini kumhukumu kinyonge mshukiwa si habari njema. Sasa bwana, umesema wewe ni shabiki wa Manchester United.
Naam.
Sasa hivi kwenye EPL
Naam.
na hiyo timu inacheza sasa hivi na inafunzwa na aliyekuwa mfungaji na mchana nyavu wa Manchester United.
Aha.
Na wanacheza sasa hivi wanapigwa vibaya sana na Newcastle. Hiyo timu inaitwa Leicester.
Ile
Kocha wake ni nani?
kocha wa Leicester. Kocha wa Leicester
Huyu alikuwa mchezaji hodari sana wa Man U wakati wa
Bana. Bana.
mfunga mabao United.
Mazee.
kutoka Uholanzi.
Ndio namkumbuka, lakini
Anatoka Uholanzi, wacha turahisishe mambo.
Sema Uholanzi na Kizungu.
ndio anatoka Uholanzi,
Dutch.
Netherlands.
anaitwa Ruud van Nistelrooy.
Hey.
Hey.
Walai kama hii hungepata hii
Kiboko, kiboko tu, viboko.
Iki.
tungekupiga marufuku kuingia Haiti wewe. Kama hii ungepata hii.
Na usiogope kusema kama wewe ni fan wa Chelsea, useme wewe ni wa Manchester.
Manake
Sema tu, usiogope timu yako.
Lakini kuna ile kwanza nimekumbuka, naweza rudia.
Gani hiyo?
Gani?
Nickname ya Gor Mahia nimekumbuka.
Ni?
Yeah.
Kogalo.
Lakini sheria na masharti ni kwamba uruhusiwi kujibu baadaye. Manake tuna imani mtu amekutumia text sasa hivi.
Bwana.
Ama kuna mtu kando yako.
Bwana.
Hapana, hakuna mtu ametumia, nimekumbuka.
Lakini pia mkuweke hiyo sheria.
Unajua sasa.
Umekumbuka vitu gani kwenye mtihani kwa wakati you've handed in?
The paper.
Kwisha bwana.
Done.
Ukifanya mtihani swali ya kwanza ilikuwa ngumu, unaenda.
Bro, wacha kushindana na sisi.
Utaambia amigos hivyo CS wa education.
Haiwezi bwana.
Kwa hiyo hiyo ya Kogalo ilimtoka.
Hiyo ilimtoka bwana.
Serikali Mayenge alikuwa handover.
Lakini bado alikuwa haja hand over karatasi. Bado you should consider alikuwa haja hand over. Ni ile alikuwa anataka ku hand over akakumbuka, ngoja ngoja mwalimu.
Nini aje?
Wajua almradi tulikuwa tumemalizana naye.
Akarekebisha.
Kwisha.
Mimi yangu tulikuwa tumemalizana. Maanake kuna wale labda wamempigia masimu, wengine wamemtumia arafa.
Amemtext.
Na jamani, ai hapana.
Ni poa kuwa na Mwakenya.
Kwa hiyo hiyo ya Kogalo ilimtoka, ya
Ya batoto ba Mungu.
Hiyo pia ikamtoka.
Sofapaka Batoto ba Mungu ilimtoka.
Ya Dogo alipata
Hizi mbili. Kwa hiyo alipata 2 kwa 4. Yeye amechukua nafasi ya pili.
50%.
Yule Atwoli alikuwa wa kwanza.
Ndio.
3 juu ya 4.
4.
Kwa hiyo ndiye mshindi.
3.5.
Yes.
Na kwa maana hiyo alotupa nambari yake atapewa zawadi yake.
Kweli bwana.
Sio wewe Kitele. Kitele wewe tunakuhongera kwa kusikiliza na kutizama.
Naam. Mimi sipati kitu.
Wewe bwana, siku ijayo.
Umemwangusha aliyetupa sisi namba yako. Lakini usijali, wiki ijayo unaweza tena ukapigiwa baba.
Ukweli.
Fresh.
Ama wewe unaweza ukatutumia namba ya mtu ambaye unamwamini hatakuangusha.
Yes.
Ni sawa.
Na ufuatilie ligi ya nyumbani, sio Batoto ba Mungu pekee.
Ni sawa.
Haya,
Na hilo jina Kogalo nani amekueleza? Sema ukweli bwana.
sema tu ukweli.
Hakuna mtu amenieleza, nimeikumbuka tu.
Okay.
Nini kimekufanya ukakumbuka?
Sasa nilikuwa naijua ni venye unajua
Yeah. Kogalo is famous.
Nashangaa sana hujui.
Batoto ba Mungu tunaweza elewa, but Kogalo, Ingwe hizo ni famous na dabi imechezwa juzi.
Batoto Kogalo ndio hiyo.
Sawa bwana, usiku mwema.
Fresh, nimeshukuru.
Haya.
Ah, yeah.
Jamani, naambiwa tutapumzika kama dakika 2, tukirejea tumalize show.
Yes. Na Bashiri game.
Tutakuwa na Bashiri Game. Hapo ndio tutabaini nani msema ukweli.
Aliangusha watu last week. Shata, Arocho na Kauleni.
Bro,
Na Lucky.
No,
let's work,
Wewe ulipata?
Na Lucky.
bro, let's work as a team.
Wewe ulipata zote?
mtihani unakuja.
Unakuja.